Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio kupitia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Nandy. Nandy ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram akiwa kule Kenya, video ambazo zinaonyesha dada anapambana kweli kweli. Unajua wanawake siku hizi wameshakuwa ni watafuta pesa kuliko hata wanaume. Zamani mwanamke alikuwa mtu wa ndani, lakini sasa hivi ukienda mitaani unakuta wanawake ndio wapo mtaani wanatafuta pesa kuliko wanaume. Wanaume sijui siku hizi tumekuwaje jamani. Wanawake wanapambana kweli kweli. Sitaki kusema msimu kasema kama labda namuongelea Billnass hafanyi kazi. Nope. Billnass anapambana kwenye upande wake, lakini pia Nandy anapambana kwenye upande wake. Nandy alikuwa zake Eldoret kule nchini Kenya, na hapa ameweza kuposti video na anasema kwamba tiketi zote ambazo zilikuwa zimeandaliwa kwa ajili ya show huko zilikuwa sold out, yani zote zimeuzwa. Namuona hapa Tanasha Donna Oketch amekuja akampongeza, lakini pia Fahyvanny amejitokeza pia akampongeza kwamba anapiga mwingi kwelikweli dada wa watu. Ameweza kuposti picha za kwanza akisema kwamba thank you Eldoret, lakini akaja akaposti pia na video ambayo hiyo kama unavyoiona asema kwamba Eldoret sold out, next you soon. Tiketi zimeuzwa zote, lakini ratiba nyingine inatoka muda si mrefu. Baada ya kusema hivyo, Billnass akaja kusema kwamba roho yangu mimi nakupenda sana, roho yangu mimi ninakupenda sana. Billnass akasema kwamba Nenga unafaidi sana, ulipata mwanamke mzuri ambaye amekamilika, halafu waranti yako ni ya kudumu. Sasa kwamba Banaya una enjoy kweli kweli, niko sure unapata burudani ambayo unaitaka. Mtoto wa kiume wivu nataka. Okay. Faima akamwambia kwamba hamna picha ya kugeuka nyuma jamani. Tanasha Donna akaja pia akaweka emoji ya love akamwambia pambe tu jamani, mambo ni burudani, mambo ni fresh. Wasema Billnass sijui alifanyaga nini hadi akamiliki piece kali kama hii. Tulo zoom slide au slide 1 tujuane. Nandy nimekuona kwenye mkanda wa Yesu. Da, Billnass anapata raha kwelikweli kwa huyu mwanamke. Sema Nenga bana anafaidi sana. Anyway, wewe ni mzuri mwaya na umepoa kinoma. Sasa kwamba anayepata tabu ni basi kama jamani, wanawake ni wazuri sana. Kanandi kako poa, yani nakapendaga kamdada hadi nakapenda tena. Nandy unajua kuvaa, unapendeza, mwanamke unayejiheshimu, mke ya bosi umeua kweli kweli. Mimba yetu jamani, mbona nilikuona mimi tumbo ni kubwa, hiyo mimba imeenda wapi? Watu wanatafuta mimba. Nimeona pia comment hii kama ya tatu hivi, wasema kwamba mimba ya Nandy imepotelea wapi, mbona hatuioni? Unakuta mtu akajilia zake usiku, kama ambavyo Mama Dangote aliwahi kuonekana na tumbo kubwa na alikuwa anaficha ficha tumbo, watu wakasema kwamba ni mjamzito mjamzito, lakini mpaka leo hii ni miaka karibia mitatu hatumuoni mtoto, hatuoni mimba. Kwa hiyo unakuta anakuwa amekula zake ameshiba. Mtu akishaona tumbo limejaa basi anasema huyu ni mjamzito. Hivyo hivyo kwa Nandy wanakwambia mimba iko wapi? Kumbe dada watu walikuwa amejilia zake usiku, amekula vizuri, tumbo limejaa, watu wakajua ni mjamzito. Wasema hapo umefanana na Sailani wa Ferit. Wasema my beautiful singer, official Nandy. Nandy umefanyeje mpaka umekonda? Na mimi nataka kukonda kama wewe. Niambie basi umefanya nini mpaka ukakonda? Ndio nyie mnakujaga mnaambiwa kama tumetumia dawa za kupunguza mara nini, mnauziwa. Basi kwamba roho, wasema roho yangu mimi, wasema kwamba roho ya wakubwa. Wanasema kwamba Idi Mbaraka Nandy, wasema hiyo ya kwanza nimeipenda kweli kweli. Nandy mzuri, Nandy yuko poa bana, anapiga kazi, anapambana. Wangapi tunatafuta mimba hatuioni, tulioiona wiki iliyopita. Wasema kwamba acha tu aisee, nishaitafuta mpaka na darubini, lakini wapi, nikaamua nisubiri labda wameedit. Basi kwamba tumwamini hawezi fanya ujinga akose ameficha tu sababu ya show. Mtoto ni baraka. Rafiki yangu alitoa mimba Na ikawa mwisho wa uzazi wake. Yupo kwa ndoa miaka 13 bila mtoto, anajutia maisha yote tangu azaliwe. Nandy upewe maua yako, unajua kuvaa bana, yaani hata ukienda kwenye show umevaa umeeleweka. Pongezi kwako, unajua unajua tena. Wasema nenga aloweka kweli, ila mbona mtoto santumua tumboni kwa staili hiyo? Sasa kwamba inashauriwa kufanya biashara na mtaalamu kuliko kupoteza kwa kutegemea. Okay, wanasema kwamba jamani, wasusi wote Tanzania. Okay, matangazo. Sasa kwamba Nandy mimba iko wapi? Nandy why unaruhusu Yami anatoka na watu wa Wasafi. Mungu akubariki kazi ya mikono yako, lakini na sisi pia atupe nguvu ya kuweka kupambana, siku moja tufanikiwe kama wewe. Mwanaume mwembamba na warefu wote peponi, sio kwa utamu huo jamani. Kama haupo kwenye grupu basi utaishia kusikia tu watu wanaenjoy mapenzi. Unasema kwamba je, mwanao anasumbua kula? Okay, matangazo. Unasema kwamba mchumba bora kwa ajili ya maisha. Na matangazo mengi kweli kweli hapa. Basi kwamba ni Nandy ambaye ameona nguo ya Nandy basi agonge like, twende pamoja. Watu wana mambo kweli kweli, wanachunguza sana kwamba aliona nguo ya Nandy si mpaka ndani si nani, aniambie agonge like, twende pamoja. Da, watu wana mambo kweli kweli. Bwana, sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sisi nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya kama kengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa umejihakikisha kabisa kupata zote ambazo sisi daily tunapita nazo. Baki nasi, endelea kuenjoy kwa taarifa nyingi zaidi. Baki nasi, baki na mimi kwa taarifa za kila siku.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.